Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, kwa niaba yangu pamoja na familia yangu na ukabidhi pikipiki 15 zenye thamani ya milioni 33 kwa ajili ya kazi ya chama kwenye kata zote za jimbo la Tunduru Kusini, ili waendeleze chama, watembelee miradi inayotolewa na serikali, inayotolewa na halmashauri kwa ajili ya kusimamia maendeleo ya wananchi wa jimbo la Tunduru Kusini. Kata hizo ni Mchuruka, Mchesi, Mchoteka, Msechela, Nalasi Mashariki, Nalasi Magharibi, Tuwe Macho, Mbesa, Lukumbule, Ligoma, Mbati, Chiwana na kata ya Mtina ambayo ndio wenyeji wa shughuli hizi. Asante sana.
Umefanya kazi nzuri kwa ajili ya kuimarisha chama chetu, na mimi na hakika baada ya kupokea msaada huu wa usafiri, sasa chama kinaenda kuimarika. Chama kitapata fursa ya kukagua miradi yetu, kukagua shughuli za utekelezaji wa ilani zinazofanywa na waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo kazi ya chama kusimamia ilani itakuwa rahisi zaidi. Mheshimiwa Mbunge, nimeona wema wako, na mimi wema huu nitaufikisha hata juu kwa viongozi wa juu kwamba umefanya jambo jema. Nitumie fursa hii na jukwaa hili kuwaambia wana CCM wote wa Tanzania bara na visiwani kwamba tuige mpango wa mkoa wa Ruvuma. Huu ni mpango mzuri na mimi nauchukua kutoka Ruvuma, na kila ninapokwenda nitakwenda kuwahimiza viongozi wa mikoa mingine waige mfano mzuri unaofanya na mkoa wa Ruvuma.
Hapo mwanzo ilikuwa shida ni kubwa kabisa katika shughuli za chama, kwa sababu sisi watu wa chama ni watu wa kujitolea, hatuna posho yoyote, hatuna nani chochote, lakini cha msingi kwamba tulikuwa tunashindwa kuyafikia matawi. Lakini kwa fursa hii sasa tayari mimi nitakuwa na fursa ya kuzunguka na viongozi wangu wa chama kuyapitia matawi na chama kukuendeleza kwa hali ya zaidi, na hasa uchaguzi wa serikali za mitaa ujao mwakani. Kwa hiyo ni fursa kubwa, na tunamshukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kukumbuka vilio vyetu sisi watu wa chama, kwa sababu ni watu wa chini. Tunaahidi tutampa ushirikiano mbele ya safari.
Tulikuwa tunapata adha kubwa kwa sababu mimi ni katibu kata, lakini kutoka makao makuu ya kata kwenda kwenye matawi yangu pengine unaweza kukuta maili 12. Sasa kutembea kwa mguu kuwatembelea wanachama ili kupata kero mbalimbali za namna gani wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanapambana nazo, hii ilikuwa ni tatizo kwa sababu ya kukosa kipando. Lakini kwa sasa hivi naamini kwamba kwa jitihada hizi zilizofanyika na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Tunduru Kusini, hii itatujengea sisi wepesi wa kutoka makao makuu ya kata kufika matawini, aidha kuongea na wanachama au kupata kero mahala popote itakapokuwepo jambo lolote, na hasa kwa nyakati zozote masaa 24.